Yes guys, mambo vipi? So naamini uko poa. So naamini umeiona hiyo video kipindi tu ulipokuwa una play hii tutorial ukakutana na hiyo video inaonyesha namna gani hiyo effect jinsi ilivyokaa. Lakini hii effect nishawahi kuelekeza, lakini leo nitakuelekeza namna gani unaweza kutumia hiyo radi so ikawa inafuatana na huyu jamaa anavyofanya kama ulivyoiona hii video. Sasa nitakuelekeza namna gani unaweza kuipata hiyo radi, so na unawezaje ukafanya hivyo ili ionekane ile radi na yenyewe inaenda speed na huyu jamaa anaenda speed. Lakini nilishaelekeza hicho kitu, ni kitu cha kawaida sana, kitu fulani hivi simple unaweza ukafanya. Nikimaliza hapo kukuelekeza, basi na wewe unaweza kwenda ukafanya, kwa sababu ni kitu fulani hivi simple sana. So tunafanyaje? Acha nikuelekeze, na hii video ndo tutatumia namna gani ya kufanya hiyo effect. Ni effect fulani hivi simple, so watu wengi naamini wanafanya, lakini nitakuelekeza namna gani unaweza kufanya na ile radi ikaonekana kwamba iko sawa na yule mshikaji ambaye anatokeza. Sasa fanya kitu kimoja hapo, tutafanya kitu kimoja, tutachukua hii video, tutachukua tu video kama video kwa sababu sauti hatuna haja nayo. Kwa hiyo tutachukua video, tutakuja kuiweka hapa. So video yetu ni hii hapa, unaona kabisa jamaa anatembea kawaida, anakuja mpaka hapa na majamaa ndo anashtuka. Sawa. Sasa sisi tutakachokifanya sasa, tutafanya kitu kimoja. Tuta play mpaka hapa, tutaweka stop, alafu tutakata. So kukata nadhani nilishaelekeza, unabonyeza control K au unaweza tu ku click hapa ukaja ukakata, lakini unakuwa na mzunguko sana. So ukimaliza una play tena video yako, so mpaka hapa jamaa anapokuja hapa. Anapokuja hapa unaweza kuweka kwa hapa kabla jamaa hajashtuka hapa, afu unakata inakuwa hivi. So sawa. Sasa unachotakiwa kufanya sasa, unafanya kitu kimoja tu. Hii video hii hapa katikati, kipande hiki utafanya kitu kimoja, utakuza hiyo video yako. Ukishamaliza kukuza, utakliki kulia kwako, alafu moja kwa moja utakuja hapa chini kabisa, alafu utasema speed, utakliki mara moja. Ukishamaliza hivyo, sio kwamba ndio utakapo play video yako inakuwa tayari ishakuwa speed, hapana. Unachotakiwa wewe kufanya, unacheza na huu mstari ambao unauona, utakuwa unapandisha hivi, unapandisha. Ukiplay unaona kabisa kama inaenda speed hivi, wewe utakuwa unapandisha mpaka utakavyoona wewe hapa hii speed inafaa. Unakiplay unaona kabisa hivi. Sasa sitaki hivi, nataka ipite kibati kama ulivyoiona hii video kipindi tu umeanza kuiplay hii tutorial. Sasa unafanya kitu kimoja, utasogeza, utaplay, unaona kabisa bado, utasogeza tena hivi. So unaweza kawa una zoom, utasogeza tena, utasogeza tena, alafu utajaribu kuplay. So utasogeza hii hapa ili kuona okay iko sawa, utaplay. Basi bado, basi wewe sogeza tena hivi, alafu weka hivi, alafu sogeza tena hii video, alafu jaribu kuplay tena. Yes, inakuwa hivyo. Sasa ngoja tuone. Yes, sasa tunaweza tena tukasogeza hivi mara moja, tukaja tena tukasogeza hii video kawa hivi. Yes, hivi. Sasa hii hapa, hii video yetu ya kwanza tunaweza tukawa tumeisogeza kwa kidogo, alafu na hii tukaja kuisogeza tena hapa hivi. So kiplay inakuwa hivi, kwa hiyo inakuwa sawa. Sasa tufanye kitu kimoja tu, kwa sababu hii tumesogeza imeanzia mwanzoni kabisa, hii unaweza ukaifuta, unaweza ukafuta ukasogeza ikaanza tu hivi, yani ianze tu moja kwa moja, isianze polepole. Kwa hiyo itakuwa yes, itakuwa hivi. Yes, kama unavyoiona sasa. Kwa sababu hii nilishaelekeza namna gani ya kutengeneza, nadhani watu wengi walielewa, lakini kama wewe kuelewa, basi na hapa nadhani utakuwa umeelewa vizuri kabisa. Kwa hiyo play itakuwa hivi. Sasa ngoja niongeze speed kidogo, naongeza tena kidogo hivi, alafu naweka na hii hapa, nikiplay inakuwa yes. Sasa ninachokifanya sasa, naenda kuchukua ile radi. So radi unaipataje? So unaweza kuingia kwenye YouTube ukaandika radi ya flash, ukapata ile flash, itakuwa kwenye screen. Ukishaipata basi unaweza ukaitumia. So namna gani unaweza kutumia, nitakuja kuelekeza siku nyingine kwa wale ambao wana hizi plug. Lakini hizi plug ni muhimu sana kwa sababu nilishawaelekeza wewe kama editor, yani usikose sana hizi plug kwa sababu zitakusaidia sana kwenye swala zima la kufanya editing ya movie zako. Sasa tufanye kitu kimoja. So wao jamaa atakapofika hapa, jamaa atasimama hapa. Sawa. Sasa tutakachokifanya nitaenda kufungua zile plug zangu. Kwa wale ambao niliwauzia hizi plug naamini wana enjoy kwa sababu niliwaelekeza namna gani ya kutumia. So kama wewe hauna hizo plug basi unaweza kunicheck, nitaongea vizuri business, so nitakutumia hizo plug. Hizo plug unazipata sehemu yoyote uliopo. So utatumiwa linki, utazipakua. So kwa hiyo haina shida yoyote. Kama wewe ni mtu ambaye unazihitaji hizi plug basi unaweza ukanicheki bila shida yoyote. Sasa tunafanya kitu kimoja kwa sababu mimi nilisha ipakua ile plug, nilisha download manake, kwa sababu hii ukiwa nayo by the way sasa baadaye unazidownload hizi plug. Kama una bando labda sehemu ulipo mara chache sana kutumia internet, so unaweza ukazidownload alafu baadaye utakuwa tunatumia kawaida. So kwa hiyo mimi kwa sababu nilishazidownload tayari, nitafanya kitu kimoja. Nitakuja hapa kwenye nyota, nitachukua radi yangu ambayo ni hii hapa kwa sababu nilishaidownload. Kwa hiyo nitaichukua, nitaweka hapo juu. Nitaweka hapo juu. Nitakapoweka hapo juu nitasubiri Adobe Premiere Pro na hiyo plug kidogo ije update ikae sawa. Input sawa, itakuwa hivi. Sasa kitu kimoja, sijui nadhani umeona namna gani radi yetu jinsi ilivyo. Sasa mawili, unaweza kuchukua hii nyembamba au ukachukua hii, sawa, eh? Au ukachukua huku mbeleni kama hii. Sasa mimi nachukua tu nyembamba tu kawaida, ni kembamba kama haka, tuseme kanakofuata. Sasa nitafanya kitu kimoja, so nitapandisha hapa hivi, so nitasogeza hii mpaka hapa, alafu nitakuja kuweka video yangu hapa hivi. Nikiplay nadhani naiona hivi. Sasa nafanya kitu kimoja, mashine yako ikiwa nzito sana, kwa sababu hiyo radi ina quality mkubwa sana, so unaweza kusogea hapo ukaweka hapo mara moja ili upate vizuri kuedit kazi yako iende sawa. So ukiplay inakuwa kama hivyo. Sasa mimi nataka nifanye kitu kimoja. Radi yangu ni hii. Sasa hii niangalie kwa mbele, hii hapa sawa. Nichukue kuanzia hapa. Kuanzia hapo, okay, sawa. Sawa, naweka kuanzia hapo. Kwa hiyo radi yangu itafika hapa hivi mpaka hapa. So ikifika mpaka hapa mimi nitakata hii, nitakata, alafu nitatoa hiki kipande kingine ambacho kipo huku, nitakiacha hiki kipande kidogo hiki. Sasa nitafanya kitu kimoja. Nitafanya kitu kimoja. Naweza nikaklik hapa mara mbili. Naweza kuibeba hii radi kama unavyoiona hivi. So nitaisogeza kidogo, nitaipunguza maana yake. Au unaweza kuja kwenye effect control hapa ukawa una fix fix, nadhani unaona hivi. Nadhani unaona hivi. Ukawa na fix mwanzoni huku unasogeza hivi, au wewe mwenyewe unaweza tu ukawa umeshika hiyo una fix fix kama hivyo. Shamaliza, unaona kabisa jinsi ilivyo. Haya, ukiplay unaona hivi. Sijui kama umeelewa, eh? Unaona video uliyoifanyia effect huyu jamaa pamoja na radi zinaenda pamoja, kwa hiyo inakuwa namna hii. Sawa. Sasa unachotakiwa kufanya sasa, ukishamaliza unaweka zile effect ambazo ni hizi hapa, hizi hapa, hizi. By the way, kwa sababu mimi nilishatengeneza, nilishaweka ile effect, so naweza tu kwenda kwenye ile video yangu ambayo nilitengeneza, ambayo ni hii hapa, hii hapa unaiona. Safi. Naweza tu nikachukua hiki kiaudio ambacho niliweka kule nikaweka hapa. Kwa hiyo inakuwa so Naanzia tu hapa, nasogeza hivi, afu nakuja kuweka hapa. Kwa hiyo inakuwa kama yes, inakuwa hivi. Kwa hiyo unaweza ukasogeza kwa hapa hivi, ukapunguza kidogo audio yako kama hivi, alafu ukasogeza tena kama hivi, alafu ukaplay, utaona kama hivi. Yes. Kwa hiyo ni njia nzuri ambayo wewe kama editor so unataka kufanya effect, basi ni vizuri kuwa na hii plug, kwa sababu hii plug ina effect nyingi sana, nyingi sana. Kwa hiyo nakushauri kama una hii plug, nitafute Director Wezo, nitakuuzia hii plug. Wengi niliowauzia sasa hizo wana enjoy, wanafanya effect vizuri kwenye movie zao na movie zao zinaonekana quality, so wanaonekana kabisa wanafanya kitu kikubwa. So lazima uwe na hizi effect. So kama una basi fanya hivyo, nitafute WhatsApp kwa namba ambazo ziko hapa chini, ujipatie hizi effect kwa sababu ni nzuri sana. Wewe kama editor haitakiwi kabisa kukosa hii effect, kwa sababu effect ni nzuri sana kifupi. Yaani ukikosa hii alafu wewe unafanya masuala ya editing ya film, so za magic, so utakuwa umekosa vitu vingi sana. Kwa hiyo jitahidi sana hii effect uwe nayo, kwa sababu ina vitu vingi sana, ina vitu vingi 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 sana. Nadhani wewe mwenyewe unaiona kuna vitu vingi sana ambavyo unabidi uwe nayo wewe kama editor. Yaani hata kama una bosi wako basi mwambie afanye namna yote upate hiyo effect, kwa sababu effect ina vitu vingi sana. Ina view ambazo unaweza kupata humu, so ina hizo effect, pia ina sound track, so ina vitu vingi. Ukifika pia home hapa unakutana na plug nyingi sana ambazo ziko huku, sijui umenielewa. Lakini kuna baadhi za kulipia, so ambazo unaweza kutumia bure, kuanzia hapa mpaka hapa chini unatumia free, sijui umenipata, mpaka hapa chini natumia free. Kwa hiyo kuna aina nyingi za effect humu ambazo zipo, nadhani naziona. Kuna vitu vingi. Kwa hiyo huku chini ambako kumeandikwa store, so hizi ni za kulipia. Kwa hiyo wewe kama utataka kutumia labda kutumia hii hapa, utabidi ulipie alafu uendelee kutumia, lakini za huku juu zote unatumia free. Na hizi ndo watu wengi ndo zitawasaidia sana. Hizi unazoziona zote hizi zinatumika free. Kwa hiyo wewe kama editor fanya namna upate hii plug. Nawapenda sana guys, tukutane wakati mwingine. Naamini kuanzia mwanzo wa video mpaka mwisho wa video umeenjoy sana hili somo langu la leo. Cha kufanya kama unaiona hii video kwa mara ya kwanza, fanya kusubscribe, kucomment na kushare. Utakuwa umetisha sana. Nawapenda sana guys, tukutane wakati mwingine. Bye bye.